Kufuatia maneno mbalimbali ambayo yalikuwepo yakiendelea katika mitandao ya kijamii hususan katika mtandao wa Instagram kufuatia penzi la Harmonize na aliyekuwa baby mama wake, na maanisha Frida Kajala. Watu wengi walikuwa wanasubiria Mwijaku aseme kitu mara baada ya Harmonize kusema ana takriban miezi 3 hajakutana na kuongea na brother wake Mwijaku, hivyo anahitaji kukutana ili Mwijaku aongee vitu ambavyo ni sawa. Sasa watu wengi wanahisi baada ya posti ya Harmonize, Mwijaku anaweza akawa amemtafuta Harmonize kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku ameweza kuposti picha ya Kajala akiwa na Harmonize na kuandika maneno yafuatayo: Kajala Frida, safari ya mahusiano ni safari ndefu ya mwanadamu yenye kuumiza kwa walio wengi. Hutokea mara moja tu kumpata mtu ambaye ni kipenzi cha moyo wako. Ni ndoto ya kila mtu maishani mwake kuwa na mtu maishani ambaye atamsaulisha maumivu yote aliyopitia kipindi cha nyuma. Sio siri Harmonize mapenzi yanamuumiza, mapenzi yanakatisha tamaa. Mapenzi yanakatisha tamaa ya maisha. Kama hujapitia maumivu yake, shukuru kwa Mungu. Naomba sana isikutokee kama anayopitia Harmonize. Kwa sasa shughuli zako zote zinaweza kusimama na ukahisi dunia ikakuelemea. Kama unapitia hali hiyo, hebu jipe tumaini, yaliyopita si ndwele. Ambia nafsi yako kwamba mtarudiana na mtu uliyempenda. Inshallah atarudisha tabasamu lako kiasi kwamba wale maeksi waliokutema na kukuona kuwa huna maana, ghafla wataanza kukuonea wivu kutumia text ati hi, mambo, kitambo kweli. Na wewe utawaambia hell no. Sikuwa najua kama niko na watoto, now nimepata mtu sahihi anayejua na kuthamini hisia zangu. Trust me, kama Jesus mwenyewe aliweza kubadili maji yakawa divai, kwa nini asikubadili wewe unayeteseka na mahusiano, kuwa na mahusiano na ndoa yenye afya? Kwa nini asikupe bonge la bibi au bonge la bwana anayejua kuthamini hisia zako? Trust yourself, trust in God. Akamalizia na emoji ya mia. Sasa kupitia posti hii huenda Mwijaku na Harmonize tayari wamekaa na kuongea kile ambacho kimekuwa kikimsumbua Harmonize tangu Jumamosi bango lilipowekwa pale Kinondoni. Maneno yakawa mengi sana. Harmonize amekuwa mara kadhaa akitumia ukurasa wake wa Instagram kumplease Frida kwamba arudi nyumbani. Mara kadhaa amekuwa akimwomba msamaha kwa njia hiyo, lakini mpaka sasa Frida hajasema chochote, japokuwa jana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amekuwa ni mtu wa kupost quotation mbalimbali, na jana aliweza kuposti quotation iliyoshtua watu wengi mara baada ya kusema be careful, manipulation can feel like love, yani akimaanisha kwamba kuwa makini, watu wengine wanapokusukuma unaweza ukahisi kama nao ni aina ya upendo. Pengine anamaanisha kwamba huenda Harmonize anasukumwa na watu wake wa karibu, ambapo itasababisha ionekane kama tena anampenda Kajala, lakini huenda ikawa sio hivyo. Hii ilikuwa ni E-Trend ya Rick Media kupitia uwanja wa comments. Andika maoni yako juu ya kile ambacho unakifikiria kuhusiana na issue hii ambayo inaendelea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii. Holla your boy Mr. Updates.